SimuliziNaJK. Leo katika Simulizi na JK tunayo simulizi ambayo inahusiana na matukio matano ya kweli yaliyonaswa na CCTV kamera. Je, umewahi kuona tukio ambalo linaonekana haliwezekani lakini likarekodiwa na kamera? Matukio ambayo hadi leo wataalamu wanabishana. Je, ni bahati mbaya au kosa la binadamu au kuna kitu kingine kilichojificha gizani? Hii itakushangaza, lakini hii itakuacha mdomo wazi. Karibu kwenye Simulizi na JK, chaneli ya SiriZaDunia, matukio halisi yanayotisha. Leo nakuletea matukio matano halisi yaliyorekodiwa na CCTV kamera usiku, baadhi kupitia CCTV kamera na wengine yakiacha maswali kuliko majibu. Kaa angalia video hii mpaka mwisho, kwa sababu tukio la tano ni la kushangaza. Namba moja ni tukio ambalo lilitokea Thailand mwaka 2008, Clash Legged Slanks katika eneo la Thailand, duka moja la supermarket usiku wakati limefungwa bila mhudumu yoyote kuwepo. CCTV kamera ilirekodi kitu kinachofanana na Crashul, kiumbe kama mzimu, kiumbe cha Fodral. Mlango wa supermarket ukaonekana unajifunga wenyewe na kujifungua, lakini ghafla nje ya mlango kukaonekana mtu amesimama na ghafla akapotea. Mlango ukajifunga tena na kujifungua tena. Swali, je, inawezekana CCTV kamera inaonyesha vitu ambavyo jicho la binadamu haliwezi kuona? Unadhani dunia ina siri ngapi ambazo hatuzijui nyuma ya CCTV kamera? Na tukio namba mbili lililonaswa na CCTV kamera, Angeles National Forest, USA. Hii ilitokea 2025, Lily Criminal Citizen. Polisi walitumia CCTV kamera kufuatilia mwili wa mtu aliyepotea. Footage ilionyesha mtu akibeba kitu cha ajabu kilichokuwa mwili wa mtu. Hii si paranomo, lakini ni simulizi halisi na ya kusisimua ya CCTV kamera, matukio ambayo kamera yaliyachukua. Tukio namba tatu, Elisa Lam, Elevator Unsolved Mystery. Hii ni moja ya matukio ya CCTV kamera ambayo yalitokea Los Angeles. Ni ya kweli kabisa, zaidi ya video ya mwanamke aitwaye Elisa Lam akifanya mambo ya kushangaza ndani ya lifti kabla ya kupotea na baadaye kufa. Hali hii imekuwa mystery mkubwa sana ulimwenguni. Video hii imetrendi sana mtandaoni na imewashangaza watu wengi. Video ya CCTV kamera imeonekana sana online. Hii ni video ya kushangaza sana. Msichana ambaye yupo kwenye lifti anafanya mambo ya ajabu kama mizimu, baadaye kupotea.
Namba 4 ni Hampton Court Ghost. Hii ilitokea UK mwaka 2015 katika Hampton Court Palace, Uingereza. CCTV kamera ilionyesha mbwawa au umbo la kivuli lenye suti ndefu lililotokea kwa siku kadhaa. Hii ilikuwa taarifa maarufu sana ya Ghost Caught on Camera kabla ya kufanyiwa debunk na watafiti. Hii ni tukio halisi ya CCTV kamera ambayo macho ya mwanadamu hayawezi kuona. Namba 5 ni tukio ambalo lilitokea USA mwaka 2007, Santa Fe Courthouse Ghost. Matukio haya yalitokea kwenye jengo la mahakama huko Santa Fe, New Mexico, USA, ambapo CCTV kamera ilionyesha mwangaza mzito unaonekana kama kitu cha ajabu kinachotembea kwenye ukuta. Watu wengi waliamini ni mzimu, lakini uchambuzi ulionyesha ilikuwa ni insect isiyo kwenye lensi ya kamera iliyoonekana kama kitu kinachoangaza. Je, hii ilikuwa ni ghost au tu insect? Na tukio namba 6 ni ajali ya mbunge wa zamani wa Kenya Jirongo ambayo ilitokea mwaka 2025. Hii ni footage halisi ya CCTV inayoonyesha gari la mbunge wa zamani Cyrus Jirongo kabla ya ajali aliyopata kwenye barabara kuu. Footage ilitumika kuonyesha hatua za mwisho kabla ya kupata ajali. Je, ni tukio gani kati ya haya limekutisha zaidi? Andika namba yake kwenye komenti. Kama ungekuwa nafasi ya mtu aliyerekodiwa kwenye CCTV kamera, ungefanya nini? Je, haya matukio yalikuwa kawaida au kuna kitu kilichofichwa? Unadhani kamera ni jicho zaidi ya jicho la mwanadamu?